Ndio. Ndio.
Ndio kubwa kabisa.
Si jamani, si Zuchu na Diamond.
Zuchu na Diamond.
Ndio watakaofuata. Na habari hizi ninazo, nilizipata kama wiki mbili nyuma hivi. Na nikazitizi kwa watu wangu, ya wanafuatia.
Na lipo kweli jambo.
Ni lipo kweli na ni nguvu ya Zuchu. Nguvu ya Zuchu. Mwanamke kataa kabisa kurushwa rushwa mashariki magharibi. Kataa kabisa. Mwisho wa siku unajua haya maisha lazima ubaki kama mwanamke mwenye heshima yako. Kapigana, Zuchu kapigana, kapigana na heshima yake imebaki pale pale, na sasa anaolewa inshallah. Semaje? Ataolewa na mfanyabiashara mwenzake Diamond Platnumz.
Lakini unatuthibitishia kwamba ndoa ipo.
Imejaa tele tena, wanaanza na pete. Ya Hamisa si niliwaambia mimi hivi hivi. Na leo nawaambia Diamond na Zuchu wanakwenda kuoana, wataanza
Itakuwa ni kabla ya Ramadhani kama vile vile ambavyo walisema.
inshallah, wao wenyewe watatuambia lini, lakini very soon Diamond na Zuchu wanakwenda kuanza kwa kuvalishana pete.
Watu wanamnyosha vidole Zuchu kwa shughuli ya Hamisa.
Vidole havitoboi.
Kama wivu mwingi.
Hapana, wajua Hamisa sio mgomvi. Sio mtu ambaye anahangaika na wenzake, na ndio maana wakati mwingine ya kwake anakuwa mazuri. Hana muda wa kuhangaika sana, hata kama anahangaika basi sio kwa staili hiyo.
Hana ugomvi.
Hana ugomvi na Zuchu.
Lakini kuna clip juzi bwana wanasema amepeleka kama ujumbe hivi, alikuwa anapeleka kijembe kwa bibie. Si uliiona ile video?
Kwenye jambo jema mengi yatazungumzwa, lakini
Lakini ile clip Damai kama ilikuwa na ujumbe ile.
inawezekana
Sio wewe umeiona?
hapana bwana, Zuchu na Hamisa hawana ugomvi.
Ilikuwa ujumbe kabisa wa mtu.
Mimi katika kitu ambacho ninakwepa ni kuzungumza jambo la uongo. Hapana, Zuchu na Hamisa hawana ugomvi kabisa. Na hata nilimuona mbunifu Baila, mbunifu wa Zuchu, alikuwa na Hamisa. Kwa maana hiyo kuna vitu alikuwa anamsaidia Hamisa kumstyle na nini. Nilimuona Baila. Ni sawa na Baila naye sio mdangaji. Nilimuona Baila. Kwa hiyo kwa namna hiyo Zuchu na Hamisa mabinti safi kabisa. Na huo ndio ujanja, tafuta pesa, ugomvi wa nini? Ndio.
Tabiriwa ndoa za mastaa wengi sana ambazo zilifungwa, utamsikia kila mtu na la kwake, miezi 6, mwaka, kwa jinsi tunavyoona ya mahusiano nini, hao watoboi wapo ambao wametoboa na ambao hawajatoboa. Jicho la Maimartha kwenye safari mpya ya maisha ya ndoa ya Azizi na Hamisa, unaiona?
Swali zuri sana kwa kweli. Kwenye ndoa hii sina wasiwasi na Hamisa. Nina wasiwasi na Aziz Ki. Ananitia hofu sana. Ananitia hofu sana. Yaani naogopa. Nahisi kama yeye ndo ataitibua hii ndoa. Sasa ni yeye, sio Hamisa.
Yaani ndoa ikiharibika itakuwa sio Hamisa, ni Azizi.
Hivi wewe unamjua Hamisa? Hamisa ni mwanamke fulani hivi. Wanasemaga mama vya mtoto vinazidi. Hamisa kweli vimezidi vya mama yake. Hamisa sio mgomvi. Hamisa mtu fulani smart. Yaani Hamisa ni zaidi ya mwanamke. Yaani atakayeharibu hii ndoa ni Azizi. Weka maneno yangu, Azizi ndo atakayeharibu hii ndoa. Na mifano tumeanza kuiona. Mwanamke ni rafiki wa mama. Leo huyu anashindwa kuzungumza vizuri na mama yake. Na hapo wako mbalimbali. Si unanyanyua simu unampoza mama. Mama, mipango gani? Na unaambiwa mama anaendelea kutema cheche huko Instagram. Na sijui kwa nini mama au tu follow back. Sisi tunakufollow basi tunaona mambo kwa mbali. Yaani hivi vitu vinasikitisha sana. Mimi nina wasiwasi mno na Azizi. Azizi tunakuomba, Azizi, Azizi tunakuomba. Mdogo wetu huyu tumekupa, tunakuomba. Vinginevyo unachokitafuta utakipata. Hii ndio
Dondoo zinasema bwana, hii ndoa imefungwa kwa sababu tayari watu walishapeana ujauzito. Wewe ni mtaalamu sana wa dondoo bwana, hii ina ukweli?
inasemekana. Na unajua kama mimba atakuwa nao Hamisa mwenyewe, kaibeba mwenyewe, anatembea nao mwenyewe. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone kama ipo itakuwa, na kama haipo mimi nasikia ipo.
Wewe hujapenyeza penyeza kujua
Ndio. Na kama haipo Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe.
Raha ya ndoa, watoto, kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Ndio.
Ipo.
Ipo. Ipo, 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 ipo. Ipo.
Anko anakuja.
Anko, pambe tu.
Au sianze.
Pambe tu. Sasa hivi jamani, shughuli ya nyumbani tutatafuta listi mpya ya wageni waliozaa, wenye waume zao, yani kabisa.
Wanasema mwezi Juma kapooza, Juma Lokole.
Asubutu Juma hajapoza. Kwa hivyo Juma daktari, we daktari mwenzangu.
Mara walisema ya Priscilla aliyakataa kataa, baadaye akaona nitaumbuka, akaungana nayo. Ya Hamisa wanasema kama alikuwa,
Juma hajawahi kupoa, Juma hajawahi kuboa.
lakini kama matukio yamemuumbua,
Yani yanamuumbua kivipi? Kwani yeye ndo anaoa? Aka. Hiyo Juma kashakwambia kisigino cheusi kimeonekana wapi?
wanasema anamuonea wivu Hamisa.
Juma kapoa huyo. Hawezi Juma kumuombea wivu.
Na ndio watu wote wanasema mtoto wa kiume unamuoneaje wivu Hamisa anaolewa?
Na hawezi kumuonea wivu Hamisa. Juma anachokifanya anafanya kazi yake. Hatuwezi tukapata habari kwa upande mmoja. Lazima tupate na habari nyingine kwa upande wa pili. Juma daktari yule. Yaani kaeni muelewe vizuri. Nini anachozungumza Juma. Na Juma naye alikuwa mmoja kati ya watu wa mwanzo mwanzo waliosema kwamba jamani, Azizi na Hamisa kuna kitu.
Tumeongea sana Damai, sikuchoshe, tumalizie hapa la mwisho. Uliposti kwenye Instagram yako ukaweka picha ya mastaa ambao wameingia kwenye maisha ya ndoa wa kike, lakini ukamweka pale Zuchu kwamba hajaolewa.
Ndio. Ndio.
Lakini katika wale uliowaweka ulimweka pia Alia. Maswali ya watu yakawa ni mengi sana kwamba hawajawahi kusikia kuhusu ndoa ya Alia. Alia kaolewa lini na kaolewa na nani?
Shombe shombe wake huko mwenyewe.
Alishaolewa.
Kimya kimya na shombe shombe wake mwenyewe, hataki ugomvi na mtu Alia. Yani hivyo yuko na uhusiano lake. Hana ugomvi na mtu yoyote.
Ana muda mrefu tokea
Ana muda mrefu tangu kipindi kile ameenda Arusha.
kaolewa na Shombe Shombe.
Shombe shombe. Mwenzie, yani Alia wewe. Na unaambiwa yani
Kumbe zile stories za Zuchu Alia, Zuchu Alia zishakufa.
mazi shakufa wewe muone sasa hivi yani na Zuchu yani hivyo. Na nyimbo nini kila kitu. Mambo ya Alia sio mwenzetu jamani. Rangi yake ilivyo nyeupe na mambo yake meupe kama tishu.
Yupo kwenye maisha ya ndoa.
Ai. Zuchu pia Mungu amfanyie wepesi.
Ni matamanio yako sana kuiona ndoa ya Zuchu, maana kwa ulivyoandika
Napenda, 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 napenda Zuchu aolewe, mtoto wa mkwe wangu yule. Bi Khadija Kopa, Zuchu olewa mpenzi. Ndoa ni sheria jamani. Na vigezo vyote anavyo, anajua kuzisaka, anajua kumlea mume. Kama yale ya jamani, kama yale ya Tanasha yote aliyaweza. Mengine ni nini? Ni gani? Utayaweza tu mwanangu Zuchu. Ndio. Ndio, japo upande wa pili naambiwa walikuwa wanachungulia tu. Mchungulie tu jamani sana tu. Huyo ndo Hamisa kashafanya yake. Tunasubiri siku 17. Nimeambiwa ndoa ya Zuchu ni siku 17 sherehe mfululizo.
17.
Ni bara na pwani, bara na pwani, bara na pwani.
Watu wanapanda boti Zanzibar wanarudi Dar.
Tutapanda, kwani shilingi ngapi? Tutapanda boti hizi hizi. Tutapanda tu, hamna neno.
Siku 17.
Tuko complete tunasema.
Watu wanaenda mchana usiku.
17.
Hatari.
Mimi nitaongeza moja tu ya 18.
Dada yetu Paula na Rayvanny wakakutana pia, lakini mipishano bila hata salamu.
Ndio. Ile ya Nandy. Paula na Rayvanny kutokushobokeana inatokana na mengi. Inatokana na mengi. Unajua akushindaye kwa kuongea, we mshindo kwa ukimya. Na style wanazozitumia wao naweza nikasema kwa pande zote mbili zinafanana. Tunaona wamepishana vile, lakini hakuna mtu yote aliyosema lolote. Na hata Faima juzi kati alikuwa anahojiwa hapa, hakusema lolote. Kwa hiyo ile inawapa heshima. Hakuna sifa za wanawake kurushiana rushiana maneno, kuvunjiana vunjiana heshima.
Lakini sasa msisalimiane
Kwani hujui wamefanyiana nini? Sikiza Uncle Rayvanny.
sasa ndio wewe mahusiano tu yaache watu msijuliane hali.
Unajua Faima yule alikuwa kama mke kwa Rayvanny, na mpaka leo ni kama mke. Unajua Tanzania kisha kuwa na mahusiano na mtu mkaishi zaidi ya miezi 6, tayari kisheria huyo ni mkeo na yule ni mumewe Faima. Kwa namna hiyo lazima ajisikie vile anavyojisikia. Lazima ajisikie vile anavyojisikia. Na kwa staili hiyo hata ningekuwa mimi Na kuangalia tusema Paula mpole.
Lakini Paula watu si ashaondoka, yupo na maisha mengine.
Pole sana sana Paula.
Kwa sababu angekuwa Paula bado yupo na Rayvanny tungesema sawa.
Ndio hivyo sasa mtoto, ndio hivyo sasa inabidi Faima amuelewe mtoto wangu Paula hana maneno naye.
Maisha alisha
Hana maneno naye, analea mtoto wake, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo hicho ndio cha kuzingatia kwa Faima. Na Faima naye mtu mzuri sana. Kwa hiyo mambo ya kupigana vikumbo vikumbo, jamani afike mwisho.
Sawa Mayo, sisi bwana tupo na maisha yote ya watu maarufu na stori zote ambazo zinaendelea kwenye entertainment. Tunagusa hii, tunaacha hii. Haji Manara na Ruby. Bwana, mambo yakawa mengi sana. Happy birthday, akamwishi birthday mtoto wake na nini, lakini mama naye akachapisha na kuchapisha. Hatari kwamba mtoto hajui sura ya baba.
Unajua wanaume wa siku hizi hawapendi kuachwa. Picha inaonyesha wazi kwamba Ruby yeye ndo amemwacha Manara. Na wajuzi wa mambo, majirani, walishatufikishia habari hizo madaktari wa ICU. Wakasema wazi kwamba bwana hapa Ruby ndo kamtema kaka yenu.
Kwa kaka kasusa.
Kwa hiyo kaka kasusa, na unaambiwa siku anasusa aliapa. Akamwambia Ruby, wewe utakuja kwangu tena, utakuja ukiomba msaada wa mtoto alelewe. Sasa Ruby mwenyewe business woman. Ruby anaongea na riali, Ruby anaongea na dorali, wa kumshindwa kumtunza mtoto. Ghalibu unaambiwa anapendeza, Ghalibu yuko shule. Manara roho juu.
Lakini kwa mtu kama Haji ni sawa Damai kwamba mtoto wake kukaa hajui sura ya baba yake.
Sio sawa, sio sawa. Unajua Haji ni kijana au baba ambaye anaheshimika sana kwenye jamii. Kwa vitendo kama hivi ni vitendo viovu sana, na mimi kama mwanamke ninavikemea mno. Jamani, wanaume leeni watoto wenu. Haya mambo ya kusema mtoto atakutana na mimi ukubwani yamepitwa na wakati. Tumeona wasanii wengi sasa hivi baba zao mama zao wanawataka, lakini it's too late. Baba, lea mtoto wako. Kumpata mwanamke kama Ruby amlee mtoto ipasavyo 10 kwa 1. Sasa sio utumie fursa hiyo basi kakaaji ya kumueleleza mama Ruby, unamkosea yule mtoto. Mbali ya pesa ya mama yake, mbali ya matunzo mazuri ya mama yake, lakini anahitaji mapenzi ya baba. Na hata anavyomuhitaji, amuhitaji kwa heshima, amuhitaji kwa nidhamu. Mimi naamini ustaarabu wa Ruby hawezi kumnyima kumtazama mtoto.
Lakini Haji alisusa kwa sababu hakutaka kuachwa.
Hakutaka kuachwa. Na unaambiwa huenda akimchukua yule mtoto akamchukua akaenda kukaa naye kabisa. Sasa unajua kaka yetu anaishi na watoto wake. Sasa ile
Sasa pale mke aliyopo atakubali.
sasa na mama Ruby mwenyewe atakubali Ghalib aondoke. Kiukweli inafika wakati masuala ya familia tuwaombee kheri zote, kwa sababu hatuna neno nao. Na
Uliona pia juzi Ruby alikutana na Rushaina bwana.
ndio. Ruby si mzungu yule. Yule mzungu, yule mtu na biashara zake, mtu na hela zake. Yule mtu na biashara zake. Ruby ni aina ya wanawake ambao hata kaka yetu Haji Manara alikuwa anasimama wazi, anamsifia, anaelezea. Na unaambiwa mwanamke ambaye alikuwa anaweza kunyoosha kidole kwa Haji Manara ni Ruby peke yake. Na siku alivyoondoka hakumsumbua Haji Manara, inasemekana. Sio unajua majirani hawafichi siri. Hakumsumbua Manara. Unaambiwa Manara hakulala wiki mbili anamwaza Ruby. Kwa hiyo mambo kama stress, mambo kama haya ni ya kuwaombea tu.
Stress.
Na leo hii tunamuona kaka yetu yuko na Zailisa, lakini unaambiwa mawazo yote yako kwa Ruby.
Bado mawazo yapo kwa Ruby.
Ya Mungu mengi, lolote linaweza likatokea. Sisi wanawake mnatuwekaga pabaya jamani. Mungu amsimamie pia Zailisa.
Lakini Ruby yeye vipi unahisi yeye hana haja sana kumtafuta Haji kwa ajili ya malezi ya mtoto wake?
Sidhani, sijui, sidhani, sidhani, sidhani.
Anajibu.
Kwa kujimudu anajimudu. Ha? Yaani kwamba jambo la hela? Sema jingine. Ruby hajimudu wewe.
Sikasikia mambo ya ustawi wa jamii.
Wapi? Never ever.
Wala mahakama ya Temeke.
Wapi, wapi, wapi mambo ya kaka yetu Azizi. Usinirudishe kwa Hamisa.
Ruby anayaweza.
Hamisa yuko honeymoon jamani, hebu niacheni, mwacheni Hamisa. Ruby.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.